Basi asante tena, asante tena wababa wa kivita na historia ya dunia. Wagara ndugu zangu, na wasalimu tena mimi katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi huo ukadumu kwetu milele katika Mungu. Ni furaha iliyoje kwa wote ambao tunapenda ama kuitakia amani Urusi. Tumemuona mzee wa mpekeche mpekeche, tumemuona mzee wa mpekeche mpekeche katika viunga vya St Peter ama Petersburg huko nchini Urusi. Tumemuona kiboko yao, kiboko ya manyangu nyangu, kiboko ya matapeli, kwa sababu wazungu ni matapeli. Wametapeli fikra za mtu mweusi kwa muda mrefu, wametapeli uchumi wa mtu mweusi kwa muda mrefu, wametapeli rasilimali zetu kwa muda mrefu, wametapeli mpaka utamaduni wetu kwa muda mrefu sana, wakasababisha mpaka maendeleo ya Afrika yakasimama kwa miaka 500. Ndio maana leo hii unaambiwa Afrika ni masikini. Leo hii wanasema Afrika ni wala rushwa kubwa. Leo hii wanasema Waafrika ni wavivu. Waafrika wanapenda si ngono. Lakini mwisho wa siku ni wazi kwamba hao hao wamesababisha Afrika hii kushindwa kupiga hatua kwa miaka mingi. Biashara ya utumwa imegharimu maisha ya watu weusi. Watu zaidi ya milioni 100, zaidi ya milioni 100 waliathirika na biashara ya utumwa. Kuna baadhi ya taarifa zinasema kwamba mpaka mwaka 1950 isingekuwa biashara ya utumwa, usingekuwa ukoloni huu wa hovyo, ingekuwa Afrika tuko watu wa Afrika ingekuwa na watu milioni 500 mpaka milioni 600 mpaka kufika mwaka 1950 Afrika ingekuwa na watu milioni 500 mpaka milioni 600 by population, endapo tu Waafrika wasingechukuliwa na kutumika kama watumwa kwa kipindi cha miaka zaidi ya 450 tangu biashara hiyo watumwa, biashara haramu ilipoanzishwa kuwachukua watu weusi kwenda kujenga Marekani. Ndio maana Marekani ile ya leo imejengwa na watu weusi. Ndio maana Ulaya ile ya leo imejengwa na watu weusi. Umekuwa ni utamaduni wa wazungu kwa muda mrefu kujenga mataifa yao kwa kutegemea migongo ya watu wengine. Umekuwa ni utamaduni wa wazungu kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana. Sasa ndio maana unajiuliza wakati mwingine viongozi wetu wanasoma historia. Unajiuliza viongozi wetu wanayaona haya? Unajiuliza viongozi wetu, hivi kweli viongozi wetu wanasoma historia kama inavyotakiwa? Hivi kweli viongozi wetu wanajifunza kupitia historia? Hivi wamekaa darasani kweli? Kwa sababu ukisoma historia hautakubali kutumika. Ukisoma historia hautakubali kutumikishwa. Ukisoma historia hautakubali kuwa mtumwa. Ukisoma historia utakuwa na uchungu, utakuwa mzalendo wa taifa lako, kama ilivyo kwa Vladimir Putin, kama ilivyo kwa Yevgeny Prigozhin, kama ilivyo kwa wale viongozi wa Urusi wakina Dmitry Peskov, wakina Maria Zakharova, wakina Shoigu, na wengine wote ambao wamekuwa wakishiriki, wakina Lavrov wamekuwa wakishiriki kwa namna moja ama nyingine kujenga taifa lao. Ukiangalia Urusi wapo kitu kimoja, lakini wana vita vikubwa sana. Urusi ukiangalia kana kwamba wapo kitu kimoja, lakini wana vita vikubwa sana dhidi ya manyang'au. Manyang'au alizungumza Vladimir Putin katika hotuba yake ya mwaka 2014 katika sherehe ya kuipokea Crimea. Urusi alichukua Crimea. Katika sherehe ya kuipokea Crimea mwaka 2014 Urusi alizungumza, alisema ni mpango wa muda mrefu wa Magharibi kutaka kuigawa Urusi katika vipande vipande. Ni mpango wa Magharibi kutaka kuigawa Urusi katika vipande, yani wagawane. Lengo la Magharibi ni kwamba wataka Urusi waigawe, waunde vinchi vile vidogo vidogo, kwamba wa Magharibi wakifanikiwa kuitawala, kuichukua Urusi, wanaigawa katika mataifa mengine madogo madogo, zaidi ya mataifa madogo madogo, zaidi ya mataifa 20 au 30 au 50, kwa sababu Urusi ni taifa kubwa duniani, ina eneo kubwa, japo sehemu kubwa ni barafu, hawaishi watu. Lakini ndio lengo la Magharibi, wanatamani rasilimali za Urusi kama walivyotamani rasilimali za Afrika. Baadhi ya maeneo ya Afrika ni mashimo tu, wamechimba, wameondoka, wameenda. Mataifa ya Afrika yana dhahabu ya kutosha, lakini hawana akiba ya dhahabu.
Mataifa ya Afrika wana rasilimali za kutosha, lakini hawana rasilimali, hawana akiba ya almasi. Mataifa ya Afrika wana kila aina, lakini hawana akiba. Ukienda Ulaya ndo wamejaza maakiba huko. Kwa nini Afrika ni maskini? Ndio maana nikawaambia jana kwamba Vladimir Putin amenyosha njia. Amenyosha njia Vladimir Putin, ifuateni. Amenyosha maelekezo Vladimir Putin, ifuateni. Mmevimbiana vitambi, kleptocrats, plutocrats, corruptimania, mpo tu, hakuna kitu kinachofanyika. Miaka 60, miaka 100 mpaka sasa bado tupo tuna mbwela mbwela. Vladimir Putin amewanyoshea njia. Sikiliza kauli aliyoizungumza msemaji wa ikulu ya Urusi, Maria Zakharova. Msikilize kauli ambayo ameizungumza. Kama viongozi wa Afrika mnayaona hayo, achana sasa uchwara ambao hazina faida. Lazima taifa liwe taifa la kizalendo, liwe na uwezo wa kutetea na kulinda rasilimali zake. Amyaoni hayo, mmevimbiana vitambi, amyaoni hayo. Zakharova alisema hivi, vita vya Urusi na Ukraine sio vita vya Urusi peke yake. Vita vya Urusi na Ukraine sio vita vya Urusi peke yake, ni vita vya dunia nzima. Hivyo ni wazi sasa mataifa yenye nia njema, ni wazi sasa mataifa ambayo yamechoka kutawaliwa, kunyanyasika, kuendeshwa kama gari bovu, ni wazi mataifa hayo yakaungana na Urusi. Niliwaambia siku moja vita vya Urusi mwaka jana mwezi wa 4 wa 5, nikawaambia vita vya Urusi na Ukraine ndio vita vinaenda kutuambia hatima ya dunia ya sasa. Ndio vita ambavyo vinaenda kuja na kuleta mabadiliko makubwa. Ndio vita ambavyo vinakwenda kuleta mabadiliko makubwa duniani, vita vya Urusi na Ukraine. Lakini viongozi hawaoni hayo. Urusi kama Urusi imetoa msaada mkubwa sana kwa viongozi wa Afrika. Urusi kama Urusi wanafungua macho kwa viongozi wa Afrika, lakini hamuyaoni hayo. Hamuyaoni hayo. Hamuoni hayo. Sasa tumemwona mzee wetu Prigozhin nchini Urusi. Watu walianza, oh, unajua Prigozhin Urusi na Vladimir wameshamaliza, ni ya kwao, ni michezo ile. Cha msingi hapa ujiulize, kwa nini Prigozhin ameonekana Petersburg? Anamwakilisha nani? Cha msingi, kuna bwana mmoja anasema kama una akili timamu, na ni kweli, kama una akili timamu jiulize kwa nini Prigozhin ameonekana Prigozhin Petersburg akiongea na baadhi ya watu, baadhi ya viongozi. Wengine wanasema alikuwa kama vile ndo anapokea wageni, au mmetengeneza nyie kwamba wanapokea wageni. Alikuwa apokea wageni Prigozhin, lakini jiulize kwa nini ameonekana Petersburg na picha zake zikatrendi, zimesambaa sana akiwa Petersburg. Hii imetufundisha kwamba Prigozhin na Vladimir Putin wanayamaliza au wanamaliza tofauti zao. Wanamaliza tofauti zao. Ugomvi wa Urusi wa Vladimir Putin na Prigozhin ulikuwepo. Ulikuwepo ugomvi wao. Sio kama ni mchezo ule. Na ikumbuke Prigozhin amechafuka sana. Amechafuka sana. Na Urusi ana Vladimir Putin alizungumza hadharani bila kuficha. Alizungumza Vladimir Putin hadharani bila kuficha. Alizungumza. Hakuwahi kumtaja moja kwa moja Prigozhin, lakini alizungumza hadharani kabisa. Akasema kwamba wale ni waasi, wale ni wauni. Na akasema muasi yoyote yule lazima akamatwe, lazima ashughulikiwe kikamilifu. Tunaona waasi wa kweli kabisa wanashughulikiwa nchini Urusi. Wakina Igor Girkin anashughulikiwa, wakina Surovikin anashughulikiwa, na wengine wote ambao hatuwafahamu waenda kushughulikiwa. Lakini je, Prigozhin alikuwa ni muasi? Prigozhin alikuwa ni muasi? Prigozhin alikuwa muasi, isipokuwa tafasiri ndio ilikuja tofauti.
Ni ugomvi wake yeye na Wizara ya Ulinzi. Ugomvi wake yeye na Wizara ya Ulinzi. Ugomvi wake yeye na Wizara ya Ulinzi ya Urusi ndo Prigozhin akaonekana kana kwamba ni muasi, ni mkorofi. Prigozhin sio muasi. Hakuwahi kuwa muasi. Hakuwahi kuwa msaliti. Ndio maana yuko huru. Rejea kikao cha tarehe 29 mwezi wa 6 2023. Walizungumza wengi na kwamba sisi hapa tunakusapoti Vladimir Putin kama ambavyo tumekuwa tukisapoti. Tunakuunga mkono Vladimir Putin kama ambavyo tumekuwa tukikuunga mkono. Na mpaka sasa hivi tuko pamoja na wewe baba. Tuko pamoja na wewe mfua vyuma. Tutakuunga mkono milele. Prigozhin alikuwa anapigania mambo yake, haki ya Wagner. Prigozhin alikuwa anasimamia ukweli, na Vladimir Putin amemuelewa kwamba Prigozhin alikuwa anasimamia ukweli, amemuelewa kabisa. Kamuelewa kabisa. Kwa hiyo jiulize wewe sasa, unavyomuona Prigozhin yuko ameonekana live bila chenga, live akisalimiana na viongozi wa Afrika katika viunga vya Petersburg, unaweza ukajiuliza ni kwa nini ameonekana? Ni kwa nini Prigozhin ameonekana live katika viunga vya Petersburg? Je, ni picha kwamba Prigozhin na Vladimir Putin walikuwa hawana shida yoyote ile? Je, ni picha kwamba Prigozhin na Vladimir Putin kwamba walikuwa hawaelewani, sasa hivi ndio wanaelewana? Ama je, ni picha kwamba Prigozhin na Vladimir Putin walikuwa wanacheza michezo ya akida akida au makida makida? Hapana, wala haiko hivyo. Ni kuonyesha ulimwengu wa kwamba Prigozhin alichafuka. Dunia iliaminishwa kwamba Prigozhin ni muovu, ni muasi, ni kibaka. Lakini wameamaliza wao kwa wao, wameyazungumza, wameamaliza. Mimi ninavyofahamu katika historia, mimi ninavyofahamu na jinsi ninavyomuelewa Vladimir Putin, ninavyomuelewa mimi, sio mwigizaji Vladimir Putin. Hana muda wa kuigiza igiza. Hana muda wa kupretend kwamba eti kwamba Prigozhin kaa pale, nikae hapa tuanze kucheza michezo ya kuigiza. Vladimir Putin sio mwigizaji, ni mtu halisi, yuko halisia. Hana muda wa kupoteza wa kufikiria ujinga kwamba Prigozhin wewe jifanye wewe ni muasi sasa, jifanye wewe ni muasi, tuwahadae tuwapoteze maboya. Kwamba Prigozhin jifanye muasi, tuwahadae tuwapoteze maboya. Vladimir Putin hanaga huo muda wa kufanya hivyo. Ni utofauti ulikuwepo tangu mwezi wa 5 mwaka jana. Prigozhin amekuwa akilalamika juu ya maslahi ya Wagner kwa muda mrefu, tangu mwaka jana amekuwa akilalamika. Sasa huwezi wewe ukasema kwamba eti ni michezo ya kuigiza, hapana. Ila sasa yule ni Myahudi, ni mzalendo, kafanya kazi kubwa sana, ni mtu mkubwa ndani ya Urusi. Hivyo sasa wameshazungumza, wameshamaliza, wanaendelea kuyamaliza. Na Prigozhin anajaribu kuonyesha dunia kwamba yeye ni Mrusi, yeye ni mzalendo wa Urusi, hana shida na serikali ya Vladimir Putin, yeye ni mzalendo wa Urusi. Picha ambazo mmeziona Prigozhin amepiga picha na baadhi ya viongozi wa Afrika, ni Prigozhin mwenyewe anajaribu kutuma ujumbe kwamba yeye ni mzalendo wa Urusi, hana tatizo, hana tatizo na serikali yake, yuko vizuri kama ilivyo mwanzo. Tofauti ndogo ndogo huwa zipo. Vikombe huwa wanasema vikombe makabatini huwa vinagongana, sembuse yenyewe binadamu. Na Vladimir Putin ameamua kulitatua tatizo hili kati yake yeye na Prigozhin kwa njia ya busara zaidi. Watu wao ni Warusi na ni watu wakubwa, heshimika, dunia inawatambua. Kuna siku nilisema kwamba ingeonekana kwamba Vladimir Putin angeonekana kwamba kuwa mtu wa hovyo kama angemkamata Prigozhin na kumweka ndani, kama angemfungulia kesi na kumweka ndani, kisa Prigozhin anapigania maslahi yake, angeonekana mtu wa hovyo. Lakini Vladimir Putin ni mtu mkubwa, anajiheshimu, anatambua, anaelewa utu, anajua nani kafanya nini, nini kimetokea nini na ni kwa sababu gani.